Chache naweza kusema ni kwamba mengi ameongea hapa Mheshimiwa DC, lakini kikubwa zaidi ni kwamba hii ichukuliwe kama ni inspiration kwa vijana na kwa wasanii. Tutumie influence na brandi zetu kuweza kujitengenezea mkate mwingine. Kwa kesho na kesho kutwa hapa, so imetokea janga kama la corona, hakuna show, basi inakuwa tena mambo ndo. Kwa hiyo kuna biashara nyingi za kufanya. Sio kwa sababu Jux ameanzisha basi ametaka kuuza nguo labda ndo kila mtu akakimbilie tena kuuza nguo. Kama unavyosikia brandi haijaanza leo. Na mimi mara nyingi tunakutana na Jux tunakuwa tunaongea vitu vingi sana. Kwa hiyo kikubwa zaidi naweza kusema nampongeza, na nilipofika hapa kiukweli sikushtuka. Sikushtuka kwa sababu gani? Nilikuwa najua kabisa Jux mpaka ameamua kufanya official launch ya hii store, nilijua kabisa hataenda below standard. Kwa hiyo nilikuwa na expect, kwa sababu ni mtu ambaye pia ana exposure. Yaani ningeshangaa kufika hapa afu ningekutana na kile kiduka ambacho hakieleweki na nini. Lakini hatusemi kwamba watu wengine wasianzishe maduka kwa sababu eti unataka kuwa na duka kubwa kama Jux. Hata yeye nakumbuka duka ulianza na Sister Feti kule, si ndio? Ilikuwa dogo tu. Kwa hiyo kila sehemu kuna sehemu ya kuanzia. Kwa hiyo naamini kwamba amefanya jambo zuri, ametuinspire, amewa-inspire watu wengine, na naamini kwamba tutamsupport. Mimi binafsi tayari na package yangu ile itakuwa ishafika milioni 2 naona. Kubwa sana.
Sasa la kumalizia,
Na unaweza ukaja labda na huduma VIP, labda pengine star hapo unataka kutumia milioni 5, wanafunga tu duka.
Ah, kabisa.
Au sio?
Kabisa mimi sikujua.
Bwana. Mario anaweza akaja hapa kashazikusanya za Desemba, anafunga tu duka mkubwa, inakuwa kama Ulaya vile.
sawa, la kumalizia, Ommy Dimpoz, wewe biashara yako ipi? Kwenye upande wa biashara, ama ni siri bado au ni mipango bado?
Cha kwanza kama ninavyosema, mambo haya si ya kukurupuka, na hilo tayari mimi nilishaligundua. Kitu kimoja nataka nikwambie ambacho nimejifunza katika maisha yangu ni kwamba baada ya kupoteza sauti wakati nimeumwa, nikagundua kumbe kile unachojivunia Mungu anaweza kukichukua. Kwa hiyo lazima tuishi kwa kuwa na plan B. Kwa hiyo hata mimi tayari niko kwenye plan B, na plan B nyingine tayari nimeshaianza. Mimi na kampuni ya matangazo, umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia matangazo yote yanayofanyika unayokutana nayo ya GSM, iwe la picha, liwe la video, umekutana nalo kwenye TV, ni kampuni yangu inafanya yale matangazo. Umeelewa? I have a production company na agency ambayo inafanya yale matangazo. Lakini apart from that kuna bidhaa zingine ambazo nakuja nayo. Kwa hiyo sasa hivi huu sio muda wa kuanza kuelezea mambo mengi. Hii ni moment ya Jux, sio moment ya Ommy Dimpoz anafanya nini. Umeelewa?